Kuna ule usemi wa hakuna baba mwenye gari ila kuna baba mwenye nyumba, kwani haiwezekani vyote kukaa sehemu moja. Na ripoti kutoka Zanzibar kwa Abubakari Hassan, yeye amebuni gari nyumba lenye chumba cha kulala, sitting room, jiko pamoja na washroom. Ni wewe tu na matumizi yako, yaani unaweza kulifanya gari ama nyumba. Na kingine cha ajabu ni kwamba hajawahi kukaa darasani kusomea, ni kipaji alichojaliwa. Tunaye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Inaonyesha unaumiza sana akili usiku, haulali, kwa sababu kubuni kitu kama hiki sio rahisi vile.
Ni kweli kwa sababu sio rahisi, hasa mtu akiwa alikuwa hajaenda darasa.
Okay.
Mtu akiwa hajaenda darasa, kwa hiyo inabidi kuna vitu anaweza akawa anafanya vile mwenyewe tu anavyofikiria. Kwa hiyo inabidi awe anafikiria kitu badala mara moja aweze kufikiria mara tatu ili kufanikisha kile kitu ambacho anachotaka kukifanya.
Okay.
Sio.
Okay.
Karibu sana katika ya mobile house au ni gari nyumba. Hii ni sehemu ya jikoni kama unavyofahamu, huu ni mfereji kwa ajili ya matumizi. Sawa. Hapa kuna vitu ambavyo unaweza kuweka kwa ajili ya mapishi au kitu chochote. Hichi kwa ajili ya spices, na hii ni jiko ambayo imeungwa na gesi kwa ajili ya matumizi.
Okay.
Hii hapa kazi yake ventilate, kuvuta kama unapika, kuchukua nje, kutoa. Alafu mtungi ya gesi tunaweka kule ndani chini, kama unavyoona inawekwa kule ndani chini. Kuna sehemu nyingine ambayo ilikuwepo, hii ni drawer ambayo unaweza kutumia pia kuhifadhi visu au vijiko ama kitu chochote. Hapa chini pana friji kama unahitaji matumizi pia ya maji, vitu vya baridi na nini, iko kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa ni jiko ambalo tayari limemaliza sehemu ya jiko.
Okay.
Kuna switch ya taa ambayo unaweza kuwasha ya jikoni pamoja na ya sehemu ambayo ya kwenye kama kikorido, na hii ni breaker ambayo just in case kuna kitu chochote kimetokezea ili kiweze kuji off.
Okay.
Kwa hiyo hapa ndo jikoni. Hii ni sehemu ya jikoni. Tunaweza kwenda sehemu nyingine kama unavyoiona chooni kuna sinki kwa ajili ya haja. Kuna hii ni hita ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya maji ya moto.
Okay.
Kuna sehemu ambayo ya kukogea ambayo iko na telephone shower anatumia kama kawaida. Kwa hiyo hii yote ni mfumo ambao tumetengeneza kwa ajili ya, kuna chini matanki kwa ajili ya kuhifadhi choo.
Okay.
Kwa hiyo kuna liko ya kuhifadhi choo, kuhifadhi maji tofauti, kila moja lina uwezo wake. Kwa hiyo mfumo ambao uliokwenda chini wa hichi sink ya flush ni tenki lake maalum ambalo hilo linalazimu likiwa imefika time kujaa, unawaita watu wanatia mpira wanavuta. Lakini sehemu ya kukogea na sehemu ya jikoni kuna koki tu chini, kwa sababu ni maji ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kupita sehemu yote ukafungua ukaweza kumwaga tu maji, kwa sababu yanakuwa sio machafu. Hizi wanaziita alkabon. Kwa hiyo maji yana, hata ukikoga maji hayakai.
Oh. Okay.
Hii ni sehemu ambayo ya kukogea shower kama kawaida, ukifungua unapata shower. Hii ni heater wanaita instant. Maji yakipita wenyewe yanajibadilisha kuwa ya moto badala kuwa ya baridi, sio kama ile inayohifadhi maji.
Yeah.
Hii sehemu ambayo ya tishu kama kawaida, kwa wanatumia tishu kawaida. Hii pia shut up kwa ajili ya kunawia, ile sehemu ya kuweka sabuni. Kwa hiyo ni kifupi kwamba ni choo kamili kimekamilika, sio kwamba kina kitu ambacho kina upungufu ndani yake. Baada ya kutoka chooni, kwa vile muda sasa hivi wa mapumziko, kwa hiyo hapa ni tayari kimekuwa ni kitanda.
Okay.
Kwa hiyo hichi ni kitanda ambacho mtu anaweza akalala tu kama kawaida mwenyewe akapumzika.
Okay.
Shanifahamu? Kuna TV ya usiku wa kulala, kuna feni kwa ajili ya huduma kupata. Kwa hiyo hapa kifupi ni sehemu ambayo tayari ishakuwa ya usiku kulala. Kwa hiyo naweza kupumzika mawili. Naweza nikaangalia TV au nikalala kabisa, ikawa usiku kwangu umefika.
Lakini pia naona kuna feni hapo kwa ajili ya
Ya, hii ni feni kwa sababu tunatumia system mbili, tuna AC pamoja na feni. Kwa hiyo unaangalia ile mtu ambaye atakayekuwa ndani anataka kupata kitu gani ambacho kitaweza kuweza kumpumzisha kwenye shughuli zake.
Okay.
Kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda, pengine anaweza kama mtu mwingine hapendi kupata ubaridi wa AC, kwa hiyo anataka ubaridi wa feni, kwa hiyo ana uwezo wa kutumia feni. Hii sehemu ya juu hapa pana tenki ya maji ambayo tumehifadhi maji. Kwa hiyo tumeunga hii ni pressure pump. Hii ni water pump na pressure pump. Kwa sababu utokaji wa maji utaweza kuwa mdogo sana kufika.
Kwa hiyo tumeweka hii pressure pump ili ukifungua maji yawe na nguvu. Hichi ndo kama kile kitanda kinageuka hapo kwa ajili ya kufanya hiyo.
Hapo itabidi tukae hapo.
Hapa tayari tunageuka kwa huko.
Okay. Bismillah. Hapa tuko sitting room tayari eh?
Sasa hivi hapa tuko sitting room.
Oh. Tuweze tukatengeneza mipango yetu hapa safi kabisa.
Hapa unaweza kukaa kufanya shughuli zako, kila kitu chako hapa, ukaangalia TV, ukapumzika. Yaani kiasi cha kwamba uko ukumbini.
Okay. Ya kweli. Na kwa nini pale nje nimeona umebrand kama umelibrand kwa design ile?
Okay, kitu ambacho nilichokuwa nimefanya, nimetumia rangi kwa ajili ya cultures. Na ukiangalia nimechora jahazi, nimekuja ngarawa na bahari kabisa na minazi.
Okay.
Ili ilikuwa ni yote ile ina present Zanzibar. Hata ukiangalia nyuma kwenye milango nimechora Zanzibar door.
Okay.
Kwa hiyo still ile nje yote pia nimejaribu kuifanya ya nyumbani Zanzibar.
Bani Zanzibar.
Yaani akiona tu mtu anajua kwamba hivi vitu ambavyo viko karibu na bahari na hivi, na ndio maana nikaifanya kuwa na zile rangi ni cultures tu ambazo zinatumika sana.
Oh, okay.
Yeah.
Ulitumia muda gani mpaka kule decorate hivi kukamilika kwa hapa ndani?
Kwa hapa ndani mimi nilichukua mwezi mmoja tu. Kwa hapa ndani nilichukua mwezi mmoja kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ni muda mrefu sana.
Okay.
Maanake nilikuwa nikiingia kama saa 12 mpaka saa 12 jioni. Muda wangu naenda kusali, narudi. Hata time ya kula ilikuwa mimi, kwa sababu nikiwa nakunywa kahawa sana sisikii njaa. Kwa hiyo muda wangu mwingi ulikuwa unapoteza huko. Sababu kama nilivyokuambia nilikuwa nalo mwaka mzima, kwa hiyo nilikuwa nafikiria tu nitafanya vipi, nitafanya vipi. Na nilivyoanza ndio nimeanza moja kwa moja mpaka yeah.
Oh. Kitu gani hiki?
Hichi ni kimeza ambacho kinatakiwa mguu wake hapa, ili mtu anaweza akaweka laptop yake au anaweza akaweka chakula kwa ajili ya kutumia kula pia. Yeah. Kwa hiyo ni kimeza tu ambacho yeah, anaweza akafanya kazi zake hapa akaweka laptop ama kanini.
Wakati akiendelea kutazama pale television.
Hapa pana switch ya umeme, kama hii ni dimmer switch ambazo za taa za usiku peke yake ambazo unaweza kuwasha dima, na hii switch ya fan na hii plug hapa, kama anahitaji kuchaji simu akiwepo hapa pia anaweza akafanya, sio?
Wazo la kubuni nyumba gari ulikuwa nalo kwa ndoto ya muda mrefu ama ilikuwaje?
No, kwa sababu mimi ilikuwa hivi vitu vyote natengeneza napenda tu. Kama nilitengeneza jiko nimependa, nimeifanya gari nimependa. Kwa hiyo ilivyokuja nikasema sasa hivi ngoja nifanye nyumba. Na sio kwamba naangalia in business kwamba napenda tu, nimesema acha ni create kitu au nifanye kitu ambacho kina utofauti na kwetu, ili niweze kuwaonyesha watu kwamba kila kitu tunaweza, hakuna tunachoshindwa, muhimu mtu kuwezeshwa tu. Kwa hiyo ndo nikajaribu kutengeneza hilo gari. Gari limeliwaza muda mdogo tu. Gari nimewaza badala kuwa na gari nimelinunua nifanye jiko. Lakini nikasema kwa nini nifanye jiko na nishafanya jiko? Hem, ngoja safari nifanye nyumba. Kwa hiyo ilikuja kama hivyo. Basi nikajikuta tayari nimeelekea kufanya nyumba na mpaka nikaimaliza.
Safi sana. Ilikuchukua muda gani kukaa nalo mpaka kulikamilisha, yani kurekebisha?
Kwa sababu gari nilinunua mwaka mzima lilikaa nyumbani. Na nilikuwa najiuliza vipi nitalianza, vipi nitafanya. Baada ya kuchukua maamuzi ya kwamba mimi nataka kutengeneza nyumba, ilinichukua ni mwezi mmoja tu kufika 97% au 96%. Ni mwezi mmoja tu. Kwa sababu nilikuwa ndo nishajua vipi nalitengeneza, na kwa vile niko peke yangu, kwa hiyo nilikuwa muda wangu mrefu ambao ninafanya inakuwa naingia asubuhi saa 12 natoka saa 12 jioni, kwa sababu nafanya kwangu ndani ilikuwa. Kwa hiyo ilikuwa mwezi tunaweza kusema imenichukua kutengeneza ile gari mpaka ikafikia pale ilipo.
Sawa, na malengo yake ni nini? Ni kwamba mtu anaweza akalitumia kwa mfano let's say labda amesafiri, amefika mahali, labda usiku umeingia ama anahitaji kupumzika, ikamrahisishia yeye kupumzika ama ilikuwaje? Yani
Concept yangu narudi kusema kwamba nilikuwa napenda nitengeneze kitu kama vile. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi tu, lakini nilikuwa sina target ya kusema kwamba nikitengeneza ili watu watafanya hivi, watu watafanya hivi. Lakini ninachoamini kwamba sasa hivi likiwepo kwamba mgeni badala ya kwenda kukodi hoteli Nungwi anaweza akakodi gari Akalala Nungwi, akalala popote anapotaka Jambiani, yani yeye akatembea kwa sababu anakuwa hana tena costs ambazo za kufikia hotelini. Kwa hiyo lile gari ambalo sasa hivi mimi nalitafutia point ambazo za kulala, ambazo mtu anaweza kutumia shughuli zake, alafu kama Nungwi kuna sehemu maalum anakwenda na park kwa ajili ya kukaa ili kuchaji na usalama wa eneo. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kukuambia kwamba hata mtu anaweza akasema anzishe maisha, akasema mimi naoa, nachukua hili niweze kukaa humu ndani, kwa sababu ni nyumba kabisa. Leo nikisema nataka kwenda kukaa Forodhani, ataegesha, atalipia parking, atalala mule. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa urahisi wa kwamba vile baadaye kwamba kuna uwezekano wa kuja kitu kama hichi, lakini mwanzo wake alikuwa haiko hivyo.
Okay. Kuna usemi ule kwamba kuna baba, yani hakuna baba mwenye gari ila kuna baba mwenye nyumba. Hii pia ilikuanzisha wewe, ndio maana ukaja na hiyo idea.
No, haijaja kwa sababu naweza kusema kwamba nilihisi tu kwamba nikitengeneza, kwa vile nishatengeneza pa mwanzo na nikitengeneza tu watu wanakuja kununua, lakini concept yangu kwamba nimetengeneza. Kwa hiyo nilifikiria hata likiwa halijatumika nitatumia na familia yangu. Leo nikisema nende wapi, naenda na gari langu nakaa. Kwa hiyo inakuwa vile vile baba mwenye nyumba ambaye ya kutembea, badala ya kuwa ile pale, hii inakuwa ya kutembea. Yeah.
Mara baada ya kutengeneza au kubuni tayari nyumba gari, kuna watu tayari wamesha kuona na kutamani kufanya kazi na wewe?
Nilijaribu kwamba unajua mimi nishakwenda kwenye vipindi tofauti na nilikuwa na M moja ambayo bado sijaifikia na natamani nifikie kabla sijafa. Mimi napenda ni kila nikienda nawaambia kwamba natamani waje watu wajifunze kazi. Mimi na ujuzi Mungu kanipa na ninaweza kusema kwamba sina uhakika, lakini kwa Tanzania hii sijaona, kwa sababu mwenye kufanya kitu kama nilichofanya mie definitely atakitangazia. Kwa hiyo mimi natangazia, najaribu watu waje wajifundishe kwangu ili niwape elimu bila gharama yoyote. Nijaribu mpaka kuzungumza neno la mwisho kwa ajili ya government, lakini bado najua Mungu hajaniandikia kufikia pale. Lakini nashukuru najiendesha mwenyewe kimwenyewe nikikwambia. Kwa hiyo haya yote ninofanya ni mfuko wangu mwenyewe na kila kitu changu mwenyewe. Nimejaliwa kupata mwanafunzi mmoja ambaye alinisikia kwenye radio, kaja ana join anajifundisha kwangu. Kwa hiyo ninatamani kwamba nisiondoke ujuzi wangu nikaondoka nao, uendelee kubakia pale pale.
Na mpaka kusimama hivi ile gari ambavyo tunalitazama nyumba gari kwa haraka haraka linaweza ikawa limegharimu kiasi gani ya pesa?
Kwa hiyo zile gharama zote mimi ilikuwa ni ngumu kuzikariri. Lakini nilijaribu kuulizwa, mtu ananiuliza kama hilo unaweza kuuza kiasi gani? Kwa hiyo mimi nilipata idea, nilienda kuliona moja gari kama lile tupu kabisa ndani halina chochote, linauzwa milioni 40. Lakini mimi nikasema mimi yangu mimi nitauza milioni 35 na nyumba yake ndani. Kwa hiyo nilikariri tu kwamba ile naweza kuuza milioni 35 kama
Kwa hiyo ni tuseme official kabisa ni tayari ni kwa ajili pia ya biashara. Akitokea mtu analihitaji uko tayari pia kuliuza.
yeah, hiyo ndo lengo, kwa sababu sasa hivi ishageuka, mfumo umegeuka. Mwanzo mnapenda, sasa hivi nishaingia kwenye kazi. Shanifahamu, kwa sababu kama sasa hivi nategemea kutengeneza saluni ambayo ya kutembea, baada ya kukatakata watu nywele majiani, kuliko kukufuata wewe, bora umfuate yeye. Kwa hiyo sasa hivi kazi inaendelea. Yeah.
Sawa, tayari ushapata mteja wa hilo dude?
No, bado sijapata. Wateja wa kukodi wako wengi, lakini bado nasema kwanza kukodi bado. Nataka naangalia mteja ambaye ataweza kulinunua au atakayeweza kuja akakaa chini na mimi akaniambia nimpe yeye tufanye biashara, it's fine. Sitaki mimi nijiingize kule, langu litakuwa shamaliza. Mimi nataka nianze jingine.
Oh, okay. Sawa, una plani pia kutengeneza magari mangapi ya design hii pengine?
Kwa sababu kama sasa hivi naweza kukwambia kuna mtu ameoda anataka gari jiko. Sasa kwa kweli mimi nilikuwa sitaki nirudie nitengeneze jiko. Mimi nataka kutengeneza kila siku zikitoka kitoke kitu tofauti, sio kama kile. Kwa kweli kaniharibia malengo. Kaja kaniambia bwana, hiyo usifanye saluni, nifanyie mie jiko. Shanifahamu? Kwa hiyo inabidi, lakini na plan ya kufanya hiyo, naangalia ikiwezekana mobile ambayo ni stationaries.
Huu ubunifu actually unafanya mwenyewe au kuna vijana ambao wanakusaidia?
Sasa hivi nimetafuta mwenzangu mmoja ambaye niliwahi kukutana naye, nimeona kazi zake anazofanya. Kwa hiyo nimevutiwa na kazi zake ambazo zinalingana na zangu. Kwa hiyo nimemvuta, nimemwambia njoo tufanye kazi pamoja. Na ni mvutaji wangu, sio kwamba nimemwajiri, nimemwita kwamba bwana tushirikiane, tuwe kitu hichi kinachofanywa hapa, kilichozaliwa tunagawana pamoja. Kwa hiyo niko naye. Kwa hiyo tuko watu wawili na ambaye huyo ambaye anakuja kujifunza watatu.
Hilo gari ambalo umefanya nyumba gari ni aina gani ya gari?
Hiyo ni ya gari, ni Iveco ambayo ina 15 feet, bodi ya nyuma tu ina futi 15 ukiachia sehemu ya dereva. Kwa hiyo ndio maana ikanifanya kwamba nina uwezo wa kutengeneza chumba, choo na jiko. Yeah.
Kwa maana nyingine pia inawezekana dereva akawepo mbele, watu wengine wako nyuma wanaendelea na shughuli zao.
Sawa sawa, kwa sababu dereva haonekani kwenye gari ambalo ilo nyumba ni wanokaa kule watakuwa na private yao. Kama wataendesha wao sawa, wakisema waendeshewe still watakuwa na private yao wenyewe. Wao kazi yao watakuwa na communicate baina mbele na nyuma kwa kupitia simu tu, labda na shida fulani, labda shida fulani kama hivyo. Nimetengeneza gari nyumba kwamba nataka kufanya kitu utofauti, kwa sababu naweza kusema hivi, tumezoea kuona vitu vile vinatengenezwa Europe. Kwa hiyo mimi nimefanya kuonyesha kwamba na sisi tunaweza. Ndio sababu kubwa mapenzi yangu kwamba nitengeneze kitu kina utofauti. Halafu la pili kwamba kuwaonyesha watu kwamba tunaweza. Ni swala la kujiamini tu mtu. Unajua tuna vitu vingi, watu wako wengi, lakini wanaogopa. Na wanachoogopa, unajua kuanzisha kitu cost. Kwa hiyo mtu anakimbia, anajua, anaona mimi nikifeli hii itakuwaje. Lakini mimi siogopi. Mimi siogopi. Najaribu, nafanya, najaribu, nafanya. Kwa sababu mimi kuna kitu nilianzisha hapa. Nilianzisha mambo ya Uber taxi hapa Zanzibar. Yeah. Lakini imekwenda kwenda imekufa. Sababu za kufa nazijua mimi, za makusudi. Ushanifahamu? Kwa hiyo nilibuni kuanzisha huduma ya Uber taxi hapa. Ilikuwa inaitwa Zenji Taxi. Na nikapoteza ile lot of money. Pesa nyingi sana nimepoteza. Lakini no, kwa nini niseme basi? Kwa hiyo nimeenda sekta nyingine. Kwa hiyo I believe Mwenyezi Mungu ndo anaangalia jitihada yako na wapi akupeleke.
Pengine tutarajie utabuni kitu gani kingine cha tofauti? Sasa hivi umekuja na gari nyumba na una plani pia kutengeneza barber shop inayotembea ambayo mwanafunzi yuko ndani lakini ina watu wanaendelea kufanya shughuli zao. Tutarajie nini ambacho unategemea sasa hivi ambacho unakibuni pengine?
Nafikiria mambo mawili. Kitu cha kwanza, mimi ni uwezo wangu mdogo. Mzunguko wangu uko kwenye biashara zangu. Lakini nilitamani vitu viwili. Zanzibar tunapokea watu VIP. Nafikiri unaelewa nikisema VIP. Na sana sana anapanda Prado, anapanda nini, viti vinne na nini. Lakini nilitamani siku moja nije nipate gari nitengeneze high class VIP gari. Yaani wakubwa, those are only 2 seats. Watu wanakaa ndani, wako kama kwenye ndege. That's my dream. Nikitokezea kupata gari kama hiyo, utakuja kusikia kama nitakuwa hai. La pili, mbuga za wanyama, kutengeneza gari ya private. Nikisema private, mimi nakwenda sana mbuga. Nikishikwa na mkojo nasimamisha gari naenda msalani. Lakini sasa mimi nataka kufanya mfumo wa private kabisa. Kwa hiyo mtu anaingia ndani ya gari yake, anaweza kalala humo humo, anaweza kapata choo humo humo. Hizi ndo ndoto zangu za sasa hivi ambazo nilizokuwa nazo.
Sasa sisi tunakushukuru. Neno lolote pengine labda kwa mamlaka zinazotutazama, pengine kuna mtazamaji yuko mahali pia anatamani kusikia kutoka kwako, nini ambacho unamwambia?
Mimi napenda kwamba kusema kwamba kuna watu wana vipaji kuliko mie au kuliko walopita, lakini wamejificha, wanaogopa. Sasa kama una jambo ambalo unalo, kama huwezi kutoka nalo wewe, mtafute mtu mpelekee, mtoke nalo shirika. La pili, serikali zetu tunajua zimeunda labda vitengo kwa ajili ya kufuatia wajasiriamali au wabunifu, lakini wale wanawasubiri watu wende. Sasa mtu anaogopa hende. Kwa hiyo zile serikali zitafute door to door, wapi papo, wapi papo, ili wawasaidie. Kuna watu wapo wana vipaji. Alafu jingine tusiogope, yaani tujitolee tu kwamba mimi na kitu fulani, jitolee. Huna, tafuta njia, lakini we usikiweke, usije ukafa nacho kikawa manake kwamba kwa sababu we Mungu kishakupa, kwa nini wewe usiwape wenzio? Kwa hiyo we toka wape wenzio. Hilo ndo langu.
Nikiripoti kutoka Zanzibar kwa Abubakari Hassan aliyeunda ama aliyebuni gari nyumba. Naitwa Dula TZA, videographer ni Mudi TZA.